Sasa.
Kweli leo tumepata msiba Mwanza, tuna msiba mkubwa, na nilikuwa kwenye ziara ya kawaida. Tumekuwa na ziara kila wakati, msafara wa mkuu wa mkoa kila wakati unakuwa na waandishi wa habari na baadhi ya wakuu wa idara, wakuu wa vitengo, lakini basi siku ya leo imekuwa ni tofauti. Tumeondoka msafara wa magari matatu, gari moja likapata ajali na likagongana uso kwa uso pamoja na gari jingine la abiria. Kwa hiyo leo hii tumepoteza watu 14 katika kanda yetu hii ya Ziwa, ambapo katika mkoa wa Mwanza watu 6 kwa taarifa ambazo bado zipo, lakini katika wenzetu wa upande wa Simiyu wananchi 8, lakini tuna majeruhi wawili katika upande wa waandishi wa habari. Na kilichopo sasa hivi tumewaleta wenzetu hawa katika kwa ajili ya utaratibu mwingine. Kwa hiyo miili yote imefika hapa. Kwa hiyo nimewaita, najua kuna taharuki, kuna uchungu, mimi nimelia na bado natoka machozi wote. Si kawaida. Ni vijana wenye ndoto, wenye familia, wenye maisha, lakini wametumia nafasi yao na heshima kubwa ya habari na wamekufa wakiwa kazini na wamefariki wakiwa katika mikono ya kuitumikia nchi yao, na ndio maana walikuwa katika ziara ya mkuu wa mkoa. Ni vyombo mbalimbali wanajitegemea kwa namna moja nyingine. Kwa hiyo msiba huu sio mdogo. Kwa hiyo na mimi kama mkuu wa mkoa, kwa niaba ya kamati ya usalama ya mkoa, msiba wetu tumeubeba kama mkoa. Kwa hiyo nawaomba ndugu wote wa marehemu mlioko hapa, kuna taratibu chache zitakazofanyika hapa katika maandalizi ya mwili. Mtapata maelekezo na jeshi la polisi liko hapa. Kuna zoezi la kikanuni linafanyikaga kawaida, na baada ya zoezi hilo ningeomba kati ya saa 10 mpaka saa 11 wasemaji wa familia tukutane pale ofisi ya mkuu wa mkoa ili tuwe na kikao cha kufanya. Nilitamani sana katika ndugu wote wa marehemu, ni sisi mkoa ni kiu yetu, tuwape heshima yote wana Mwanza hawa mashujaa wetu wa habari. Naomba sana hilo tunaliangalia, na ikibidi nitamwomba mkuu wa wilaya katika kamati ya maandalizi tuone namna ya kutumia ikibidi uwanja wetu wa Nyamagana. Sasa muda kama ni kesho au ni kesho kutwa, tungeomba hiyo heshima tuweze kuipata mapema. Kwa ndio maana nikasema tuache taharuki, ni kipindi kigumu, lakini watu wetu wanahitaji tuwape heshima yao kubwa. Nimewasiliana na baadhi ya ndugu wa marehemu na mmoja wapo yuko hapa. Wamesimama kishujaa sana. Kwa mimi niombe tu hilo kwamba tutaendelea kujulishana kile kinachoendelea, lakini baada ya tukio hili fupi nitaenda hospitalini kuangalia wale majeruhi ambao na taarifa zimekuwa zikitoka kwamba kuna wengine wamefariki, lakini ni majeruhi. Kuna mwandishi mmoja anaitwa Ivan hajafariki. Ivan yuko maututi, lakini anaendelea kupata matibabu. Inshallah tumwekee kwenye mikono ya Mungu. Yeye pamoja na mwandishi habari binti moja wako na madaktari wanapambana. Kwa hiyo huu muda ni wa kusali, huu muda ni kuombea dua walioko hospitalini wapone, lakini ambao tayari basi hatumuhoji sana Mungu, lakini Mungu atupe nguvu sasa ya kuwapa heshima wanayostahili. Bado tunaendelea kupata taarifa kwa hatua mbalimbali, na wengine nimewasiliana na ndugu zao, wazazi wao baadhi, na tayari tuna wengine wataingia kesho, lakini cha msingi tunajaribu kuona mambo hayo yote yaende vizuri, na hata ikibidi tutaangaliana, lakini tunaona muda yawezekana ikawa kesho tutafanya mambo yote kabisa, kesho wapate heshima zao kubwa sana. Kwa nitakaa, kwa tutafanya maandalizi timu yangu ya mkoa, kwa sababu yaweza wengine wakaja kesho wakataka kusafiri na mambo yote yako mengi, lakini yawezekana asubuhi mapema tutafanya maandalizi. Sisi mambo mengi yote tuna uwezo wao nayo tuyafanye mapema. Kwa hiyo mimi niwaombe subira, tuombeane, tushikamane. Wanahabari pia niwape pole, wenzenu mashujaa wametangulia, sio jambo jepesi, sio jepesi. Kwa hiyo tuwe na subira,